Ndugu zangu, nisisitize la mara ya mwisho, serikali haizai watoto. Wanaozaa watoto wenyewe ni sisi. Uchungu lazima utoke kwetu sisi wazazi. Mtoto akiharibiwa hapa, mimi nawafahamu watu hapa wengine wako tayari kunywa sumu. Mtoto wangu nimemlea mwenyewe, namwita Malkia, mama yangu, nakaangalia, najua akatanizalia watoto wajukuu ambao unasikia naye ameoa. Unajua ni vitu ambavyo ni shock, unaweza ukapata uhai vipi? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawahakikishia mtupe angalau wiki moja na nusu mbili, tutawaletea maaskofu hapa kupitia kwa ndugu yetu Andrew document ya mambo mengi ambayo tumeyasikia hapa na kuyaongezea mengine tuliyasema hapa na kuwaelezea wenzetu wanafanya nini kwao na yanawashinda sasa hivi. Ni magumu sana. Kwa mfano, mimi nimeshaona watu ambao wameshafanyiwa surgery ya kubadilisha gender. Bwana, binadamu ni binadamu na Mungu ni Mungu.
Wanaoza,
Madudu kwanza wanaoza wengi, lakini dudu lililopachikwa pale unaweza kukimbia,
wanaoza, wanapachukwaza waliokufa.
linatisha. Kwa mwingine eti kipenda zaidi, mwingine achomolewa ile aliyekufa anapachikwa yeye, mwingine hayaoti sawa. Yaani binadamu utundu wetu ni wa kipumbavu, ni wa kijinga, hauna thamani. Kwa mfano, mtu ambaye anataka kugeuka kutoka kwenye mwanamke kuwa mwanaume, wanamuondoa uterus. Wakishamuondoa ile, wanafanya surgery ya matiti yawe madogo zaidi, wanampunguza makalio. Na ndio juzi hapo tulianza hata Muhimbili tukufanyia eti surgery ya makalio. Umeona siku hizi hamna semu sana. Hata mkuu wa nchi alikufurahiwa. Nimsikia akisema, jamani, hata surgery za makalio tena. Unajua badala ya kuhangaika na watoto wanazaliwa na mdomo wa sungura, una ulemavu mbalimbali, unakimbilia kwenda kwenye mambo ya kupunguza makalio, sijui kuongeza makalio, huenda wazimu. Kwa hiyo tutaweka yote hayo. Mungu awabariki sana Tanga. Kwa kweli mimi nimejilazimisha kuja Tanga, nilikuwa kweli nisije, lakini nilipona Catherine mwenyewe anasema hapana, Mungu ni kama ananisukuma, namuonea huruma pekee yake, nikajua asia akapoteza fahamu huko amechoka. Nikaona hapana, namuonea huruma na mama wake, maana yuko busy. Nikasema hapana, ngoja niende na binti yangu, tutakuwa pamoja tukafanya hiyo kazi, kwa sababu Tanga ni sehemu muhimu sana, na sauti ya kwanza ikitokea Tanga ya kanisa kusema sasa basi, nawaambia nchi nzima itaitikia. Nchi nzima. Tanga inaweza ikachukua maamuzi mazito na kila mtu akafuata Tanga. Huwezi kutegemea Dar es Salaam. Dar es Salaam limegawanyika kupita kiasi. Huwezi kutegemea Arusha wapi. Tanga uwezekano ni mkubwa sana. Na naisema hii kwa sababu mkutano wenu wa leo umethibitisha kwamba Tanga mkidhamiria mnaweza kufanya makubwa. Leo umewahi kuona wapi sehemu moja ikawa na maaskofu zaidi ya 6? Sehemu moja. Hao watu so rare hawa. Ukawapata wote wamekaa pale 7 8 maaskofu sehemu moja. Kuna wachungaji hapa zaidi sijui ya 100 na kitu, 200 sijui. Sasa hii utaipata wapi? Ni mwitikio nimeona Tanga tu, siona sehemu nyingine. Kwa hiyo na sisi hiki kitini ambacho tutakiandika tutakuwa waangalifu kuelewa kwamba tulioruka pia tunaweka Biblia ambazo zimechomoa vifungu vyote tutavitaja,
Itanoga zaidi.
na pia kuweka mapendekezo yetu kadhaa ili kwa kweli tuwe na Tanzania bora. Lakini malize tu kwa kusema ndugu zangu, hali sio nzuri hata kidogo. Ndugu zangu pale kule wa serikali wanajua hali sio nzuri hata kidogo, ni mbaya. Sasa hivi tukitoka hapa tunakwenda ofisi moja ambayo imepamba kuta za ofisi zake na bendera za ushoga. Lakini sio kama wanaelewa, hawaelewi. Lakini mtu aliyepitisha aliwapa msaada fulani, amewambia mweke na rangi hizi. Ushamba tu akajiwekea rangi. Tutapita pale kuangalia, na kwa kweli mimi nitaipiga picha nyingi na nitaenda kuitolea kauli kwenye vyombo vya habari, na kama kuna mtu yeye anahusika Akiwa mwepesi mwepesi, mimi kwa kweli mimi mwenyewe nitamchukulia hatua za kisheria. Pumbavu sana. Kwa sababu tuna wajibu sisi kuchukua hatua pale ambapo mtu anavunja sheria kwa makusudi. Kwenye criminal law tunasema mtu kisha perceive kwamba mtu atafanya a cognizant offense, mimi nina haki ya kumwarrest na mamlaka kama ya polisi. Lakini kosa lio linajulikana kwamba hili kosa hili la kipuzi hili. Kwa hiyo mambo mengine tumeyakalia tu, lakini ndugu zangu niwatakie kila la heri. Mungu aibariki Tanga.
Naitwa Hosea. Ninaomba jambo moja kwa Dr. Mwakyembe. Ingefaa sana mzee wetu kaandika hata kitabu au kitini cha kusaidia kanisa na jamii yetu ambayo haijapata namna ya kupata hizi jumbe ili kujihadhari. Ukaandika kitabu au makala ya kuwapa tahadhari wa Tanzania na hususan kanisa. Ukiondoka hivi tukabaki na kitabu, tukabaki na kitini, tukisoma maonyo haya na maelekezo haya unayotupa, itatusaidia kwa kiwango kikubwa. La kwanza. Jambo la pili, meza kuu, naomba nizungumze viongozi wa dini. Jambo la ushoga zungumzwa kama si kitu ambacho kinaeleweka vizuri. Kuna namna ya kueleza mambo na namna hiyo haitupi kuelewa, tunaona ni kama kitu cha kawaida kawaida tu. Mahubiri na maonyo kuhusu haya mambo haya ni maonyo ambayo yanaonekana kama kitu cha kawaida kawaida tu, wakati si kitu cha kawaida. Naomba niseme hivi, mbona hizi masuala ya ushoga, sui usagaji na nini, mbona hizi ni ibada za majini? Mbona hizi ni ibada za majini na mapepo, majini kabisa, kama ilivyokuwa kipindi cha Baali Peori. Lakini namna inavyoongelewa ni kama ni ibada kabisa za majini. Na moja ya vitendo hivi ni sadaka za majini. Tunaomba viongozi wa dini, samahani, mtanisamehe watumishi wa Mungu, inavyoelezwa kwa sasa ni kana kwamba Mungu hayupo vile, kama Mungu ni mlemavu hawezi kuongea. Na kuna vitu vingine, kwa mfano kwenye swala hili la ushoga hili, kuna vipengele kwenye Biblia inaonyesha wazi Mungu ameamuru mauti kwenye hii Warumi 1 kule chini, ameamuru mauti kwenye fungu hili. Kwenye vitabu vya Mwanzo aliamuru moto ukala kabisa kile kizazi. Sasa kuna wakati ambao tunafundisha Mungu kwamba Mungu ni wa aina moja tu, yani kwamba Mungu ni mpole tu, ni mwema tu, yani hana kipengele kingine. Yani Mungu hawezi kuwa mwanajeshi na akararua, hawezi, yani yeye ni mtu, Mungu wa aina moja tu. Hapana, tunaomba viongozi wa dini watueleze kabisa jinsi Mungu alivyo mwema, kila karakta zake zielezwe. Mahali ambapo ni mjeshi atakulima risasi, atakulima risasi. Ielezwe wazi sifa za Mungu alivyo. Mahali mpole atakuwa mpole, atakurehemu unapotaka awe hivyo. Kuna mahali Mungu akitaka kuua ataua, tuelezwe, atakuua tu. Kuna mahali kusamehe atakusamehe tu. Ukishaingia kwenye hiyo level ya kusamehe atakusamehe. Tuelezwe ukweli, tuelezwe bayana. Unajua mtumishi wa Mungu Mwakyembe yatosha, ni kwamba kwa sasa habari za ushoga zinataka kuweka mambo yote sawa.
Tosha, tosha.
Yaani Mungu sawa, shetani sawa. Yaani wote wana haki. Lakini hivi vitu vitofautishwe kwa udi na uvumba.
Iwapo serikali wenyewe mmetolea mfano Zanzibar na watu mbalimbali ambao mna nyaraka thabiti ambazo zinathibitisha kuwa ni mashoga, na serikali mkawakabidhi wakashikwa, baada ya siku mbili tatu wakatolewa.
Na leo mmekuja kwetu sisi ambao hatuna maamuzi yoyote juu ya haya. Tutakuwa tunaomba tu, lakini serikali wenye uwezo wa kuwa na maamuzi ya mwisho wanalitekeleza hili. Je, hamuoni pengine kwamba sasa serikali yetu iko upande wa kulikubali jambo hili, na ndio maana hawachukui hatua thabiti za kuweza kulikemea? Na ndio maana umetolea mfano mzuri nchini Uganda kwamba serikali ilitoa neno ambalo ni upanga katika serikali yao, lakini kwetu huku tuko kimya, na ndio maana mmetuletea sisi ambao hatuna makali yoyote. Tutatekeleza tu kwa kuwaeleza wanafunzi wale ambao tunafundisha. Tutakuwa tunaumia tu kuona mtaani watoto wanaathirika, lakini hatuna final stage kama serikali bado haijakaa sawa. Kwa hiyo tukushauri sasa urudi tena kwa serikali ukazidi kuwashawishi, ndivyo sisi tuzidi kufanya kazi ambao ni watu wa mwisho, tutafanikiwa katika hilo. Anza na serikali uishawishi, lakini sisi ambao tumesikia leo hapa tutazidi pia kufanya kazi kama Mungu anavyotuagiza.
Jioni kama mchungaji aliulisha. Mimi na mambo mawili mawili hivi. Kwanza, jambo la kwanza, Dr. Mwakyembe pamoja na Madam Catherine. Kwanza Mungu awalinde na awasaidie, kwa sababu najua hii ni beto, hii ni vita na sio vita rahisi. Najua kambi ya pili kuna namna wanawafuatilia na wenzetu wako very smart. Kwa hiyo maombi yetu, Dokta, najua unaandika na unanisikiliza kwa sababu inakuhusu wewe na madamu. Mungu awalinde, tunawaombea. Najua ni vita, mko against jambo hili na kanisa liko na nyinyi, lakini naomba mkae kwenye maombi. Najua hii ni vita na najua mnafuatilia. Kwa hiyo maombi yangu, mkae pamoja na Mungu. Mungu awalinde. Pateni muda mwingi wa kuomba, kufunga, kuomba ulinzi wa Mungu zaidi kwa ajili yenu. Lakini natamani mwisho baadaye maaskofu waombee pia. Dr. Mwakimage, usije ukasahau mwisho kuwaombea watumishi hao wanapotoka, Mungu atembee nao. Lakini jambo la pili, ni wakati wa kanisa kuungana. Najua kuna doctrine, kuna mapokeo tuna mapokeo yetu, lakini huu ni wakati wa kanisa kukaa pamoja. Na mambo kuna tofauti zetu, kuna ninaposema doctrine najua kuna mapokeo yetu. Lakini najua Tanga kulikuwa na timu tunakaa pamoja kila mwezi, tumetajwa Tanga kama na mbili. Na natamani kuona kwamba Tanga kanisa lije pamoja, tuwe na wakati mwingi wa kuomba, hata kila mwezi tuwe na mkesha. Unajua kulikuwa na yale ya Tanga Mission. Je, ni pamoja tuombe hata baya. Amina watumishi, nimesema tu niseme hilo kidogo. Tunakuombea daktari pamoja na madamu, najua hii ni vita, Mungu atawatetea na kuwalinda. Amen. Asante.
Asante John. Wale walionyesha mikono ambao sio wachungaji, tafadhali kuna mkono kule nyuma ambao sio wachungaji.
Nasimamia kanisa la Pentecostal Apostolic Church of Tanzania, na nichukue nafasi kwanza kuishukuru kamati ya maandalizi chini ya mtumishi wa Mungu Jonathan Mwakimage pamoja na timu nzima ya Mheshimiwa Profesa Mwakyembe na waalikwa wote tuliopo mahali hapa.
Pentecost ndio.
Niseme tu machache yale ambayo nimeyapata wakati tukiendelea. Kwanza nilitaka niseme kwamba mfumo wa Mungu wa utawala uko hivi. Kuna Mungu, chini yake linakuja kanisa. Utashangaa hii ya tatu ni shetani, halafu ya nne ni serikali, ya tano ni raia. Uelewe hicho kitu. Na kulingana na haya ambayo tumeyapata, mimi hapa nimeona nini kifanyike ni hizi taasisi za TEC, CCT, CPCT na miumoja mingine ambayo sijaifahamu, kufanyike utaratibu hawa watu wakae pamoja kuunda lile jukwaa au ule umoja ambao utaitunza na kuilinda Biblia yetu. Amina. Jambo la pili, kwa upande wa timu ya Mheshimiwa Mwakyembe, ni mengi mnayo, lakini nilikuwa ninaomba kama mna website au tovuti yenu ambayo imeshehenezi hayo yote mliokuwa mnatufundisha, Muwaachie viongozi wetu wa kamati hii ya Umoja wa Makanisa Tanga, na sisi tutaipata huko ili tuweze kupata kwa undani haya mambo. Ni ya muhimu sana kwa jamii ya Tanga na taifa letu pia. Tatu, kanisa la Tanga, ninajua hapa kuna CPCT, kuna TEC, kuna CPCT na moja nyingine ambazo sizifahamu labda. Na nyinyi kabla ya wale wa kule juu, sisi ndio tumepokea hapa kutoka kwenu. Mukae mtengeneze kitu kimoja, mvunje vitu vinavyoitwa kuta kwa ajili ya hili. Zile kuta za kitaasisi za kimadhehebu, huyu Mpentekoste sijui huyu Mwanglikana, tuziondoe, hatutafika. Tunahitaji tuwe na sauti moja. Niwape tu mfano kidogo kwa ndugu zetu, kwa sababu hapa tuko salama. Pale kuna ndugu zetu Waislamu wapo pale. Waislamu wanatofautiana kwenye doktrini mbalimbali zao, lakini inapofika vita hutajua huyu ni Mbudha, huyu ni mnani, wote wanakuwa kitu kimoja. Sasa sisi tunanyamaza, tunabaki kusemana tu. Ungekuwa ni mimi ningesema. Kwa hiyo niombe Umoja wa Tanga mtutengenezee hicho kitu. La mwisho, serikali, ninajua kwa nini mna kigugumizi. Kwa nini? Najua tuko kwenye New World Order System ambayo mtake msitake serikali hamkwepi. Sasa kwa sababu hiyo ndio inaletea haya mambo. Hawa wamefanywa, wameachiliwa. Kuna mahali panaogopwa. Sasa niliambia kanisa, ni wajibu wetu kusimama kwenye zamu, kwenye pengo hilo, kuiombea serikali yetu iwe na macho, iwe na midomo, iwe na masikio, iwe na miguu, kwa sababu tunahitaji kukomboa taifa letu. Asante sana.
Nimshukuru Mungu sana aliyeweka mzigo huu ndani ya watumishi wake hawa walioko hapa mbele yetu, ambao hawakuweza kunyamaza mpaka wakatendea kazi kile Mungu alichoweka mioyoni mwao. Mambo mengi hata mimi hapa mwenyewe ni mapya kwangu sasa hivi hapa. Na kwa kuondoa wasiwasi ni kwamba kazi yetu sisi watumishi wa Mungu ni kuwaombea. Tumeagizwa na Mungu tuwaombee. Kwa hiyo ondoeni wasiwasi, fanyeni kile Mungu alichoweka ndani yenu kwa uaminifu kabisa. Sisi tunawaombea. Amina. Kitu kingine, sisi tumebobea kwenye Biblia, lakini nyinyi mmebobea kwa mengi. Mambo ya katiba, mambo ya sheria, ninyi ni wabobezi. Sisi ni kwenye Biblia. Sasa vile vifungu vya kutusaidia sisi kwenye serikali na sheria, tunaomba mtusaidie ili kwamba tuwe navyo vitutie nguvu kuunganika pamoja na nini, kupambana.
Mimi niwashukuru sana, nimepewa nafasi sasa ya kumalizia malizia. Ratiba yetu nyinyi wengine hamna kopi, lakini tutakaribia mwisho. Baadaye nitarudisha kipindi kwa baba mchungaji. Mimi nimepewa kipindi cha watu kuchangia mada hii, kutoa maoni, hata kama watu 10 tu, hatuwezi kutoa maoni wote. Kwanza kutoa maoni, alafu baadaye watatusaidia kuweka maazimio kwamba kanisa la Tanga, hata mahudhurio ni mazuri sana, wewe sasa hatukutegemea, ni mazuri kuliko Arusha, kwa sababu Arusha nilikuweko. Tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya mahudhurio ya. Kwa hiyo tumefanya vizuri, lakini Kagera wamepiga hatua nyingine ya kutoa nje sasa. Kwa hiyo sisi Tanga hatua nyingine tutaenda, kama sio Mkwakwani tunaenda Usagara, kama vile Mwakasege anavyofanya. Tutangaze na magari hapa, alafu tunafanya mkutano kama vile Kagera na sehemu nyingine. Yaani sasa tumetoka kwenye kuta nne, tuko barabarani. Lazima Tanga ijulikane kwamba Yesu yuko. Oh haleluya. Oh haleluya. Kwa hiyo muombee nguvu kwa mheshimiwa na Catherine kwamba hatua nyingine ya Tanga sasa tunatoka kwenye hizi kuta nne. Kama hatuendi Usagara, tunaingia zetu Mkwakwani. Mko tayari kuteka hii Tanga na wilaya zake zote 8 katika jina la Yesu? Hivi tunavyoongea, kabla sijaenda kwenye kipindi cha maoni, juzi tu hapa tukatuma wenzetu Handeni kidogo.
Wamebakwa watoto 6 Handeni hapo Misima, sijui wameniambia Misima Handeni. Kwa hiyo baada ya hapa tunavamia wilaya, tutakuwa na kamati ndogo ndogo. Mko tayari kwenda mpaka wilayani? Kwa hiyo Tanga tumeiteka katika jina la Yesu.